Shirika la Waajiri wa Kenya FKE ukanda wa Pwani pamoja na wanachama wake hii leo limeandaa mkutano wa 64 katika mgahawa wa Sofa ya mjini Mombasa ili kuzungumzia maendeleo muhimu na kutathmini hali ya mazingira ya biashara katika kanda ya Pwani pamoja na kuangazia vipaumbele vya waajiri kwa siku zijazo. Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi mtendaji wa shirikisho hilo Jacqueline Mugo alidai kuwa ripoti ya mwaka 2024 ilionyesha kuna changamoto kubwa kwa biashara zikiwemo mfumo mgumu wa kodi, kupungua kwa soko na kupotea kwa ushindani baina ya kampuni ambazo ziliathiri pakubwa nafasi za ajira pamoja na kufungwa kwa viwanda vingi.
This AGM brought together members of the Federation of Kenya Employers in the Coast Region to reflect on the state of business in the year that is gone, to consider the key developments that we have seen, and to assess the current state of business in the Coast region and highlight the employers' priorities going forward.
Hata hivyo, Jacqueline Mugo alipongeza serikali ya kitaifa kwa juhudi za miundombinu kupitia mradi kama daraja la Dongo Kundu ambalo limeboresha muunganiko wa shughuli za usafirishaji katika eneo la Pwani pamoja na ule mradi wa kuboresha barabara ya Malindi Mombasa, akisema kuwa itapunguza msongamano na kuongeza ufanisi wa biashara na usafiri.
We want to commend at the same time the efforts that have been made, particularly on infrastructure, through developments such as the Dongo Kundu Bridge, which has improved connectivity and logistics within the coast region. Similarly, the ongoing efforts to upgrade the Malindi-Mombasa Road are welcome, and we emphasize the need to fast-track construction of the Mombasa-Nairobi Road to ease persistent congestion and enhance the efficiency of trade and transport corridors.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.